Karibu tena kwenye story na Mambo Vipi. Mimi naitwa Tovuti kama kawaida. Sasa unajua nini? Kila mtu ambaye yuko nyumbani mara nyingi, sio kila mtu, anasema watu wengi ambao wako nyumbani huwa wanafikiria kwamba maisha ya diaspora ni yale maisha ambayo yani unajua ni maisha fulani ya ndoto ambayo wanakuwa wanayatamani, ambayo ni maisha ambayo wanakuwa wanategemea kwamba labda eti kuna pesa nyingi, umeona, magari mazuri, umeona vitu kama hizo, nyumba kubwa, labda watu wanaishi katika nyumba kubwa. Lakini mara nyingi unakuta kuna ukweli na pia hakuna ukweli ndani yake. Kwa hiyo ndo hii hapa tunajaribu kuzungumzia katika hii podcast. Sasa moja ya jambo ambalo ni gumu ambalo kidogo Afrika inabidi waelewe ni kwamba kuna swala la ndoa kuvunjika, unaona? Ni tofauti na nyumbani, umeona? Sasa kuna ugumu na kuna mambo mengi ambayo watu wanayapitia, watu ambao ni wa Afrika ambao wako ughaibuni. Mambo kama kugawana watoto, inabidi mfanyeje kuhusu issue za watoto, kuna issue za kisheria, inabidi mrekebishe mambo, unaona. Kuna vitu, yani vitu vingi sana ambavyo watu inabidi wavifanye endapo wanapokuwa wameachana au ndoa imevunjika. Kwa hiyo ndio hiki kitu ambacho tunaenda kukizungumzia leo kwa undani. Hapa ni Tovuti na hii ni Mambo Vipi. Sasa moja ya kitu ambacho kikubwa ambacho huwa kinatokea cha kwanza kabisa baada ya ndoa kuvunjika inakuwa ni jambo la ile watu kuwa mpweke, unaona. Na hii inategemeana kama unajua watu wengi, kama inategemeana na seko ambayo uko nayo. Kama una seko ya watu wa karibu au kama ni ndoa imevunjika, mara nyingi watu wengine wanavunjika ile mwanzoni mwanzoni wakati umefika tu ughaibuni. Kwa hiyo unajikuta unaweza ukajikuta ukabaki peke yako, hakuna mtu wa kuongea naye, hakuna mtu wa kujadili naye, umeona? Ambao ni tofauti na nyumbani au na Afrika, kwa sababu unaweza ndoa imevunjika, kama wewe ni mwanamke unaweza kurudi nyumbani kwa mama yako au kwa baba yako, umeona? Au kama ni mwanaume pia unaweza kurudi nyumbani, umeona? Au unaweza kaenda kijiweni kwa sababu umezungukwa na watu wengi, umeona? Lakini kwa ughaibuni unaweza ukajikuta uko tu peke yako, umeona? Na kama vile ambavyo tunafahamu, unaweza kama vile ndo mkiachana mwingine unaweza ukaondoka, au wewe umefukuzwa katika nyumba au umemwachia nyumba labda mama amebaki na watoto, kwa unakuta huna sehemu kwa kwenda kwa kukaa, umeona? Inakuja inakuwa issue, huwezi ukaenda kulala hotelini, ni gharama. Kwa hiyo hii issue ya upweke inakuja moja kwa moja straight up, umeona? Kitu cha pili ambacho kinakuja, kwa sababu mara nyingi watu wanavyoachana au kumwacha mtu, mwanzo unaweza kufikiria tu kama inakuwa rahisi rahisi hivi, lakini hata kama ni mtu ulikuwa mpendi au mlikuwa mpendani, yani hili jambo lazima kuna namna litakuathiri, umeona? Na litakuathiri kwa maana ya kwamba mental health, utapata msongo fulani wa mawazo, lazima kutakuwa na mawazo fulani, kwa sababu mara nyingi inakuwaga sasa zile stress ambazo zinaachanwa zinatokana na kuachwa au kuachika au kuachana, umeona? Kuna namna ambavyo labda watu wa nyumbani unashindwa jinsi ya kuwaelezea, umeona? Kuna vitu kama depression na anxiety, unaona? Na watu wengi unakuta baadaye mtu anajifungia ndani, kama kwa mfano ni mtu yeye labda yeye ndo ameachwa, ameenda amekaa sehemu kwingine, unaweza kujifungia ndani. Na sisi watu wa Afrika wengi ile kuomba misaada ya kisaikolojia ni kitu ambacho ni kigumu, yani kama hatujazoea hivi, umeona? Kwa hiyo kuna ile tunasema kama hofu hivi, kama kuna hofu ya kwamba ukienda kuomba msaada wa kisaikolojia au kuongea na mtu unaona kama vile utaonekana wewe ni weak, umeona? Kwa hiyo inakuja matokeo yake inakuja mtu anabeba ule mzigo wote wa ndoa, wa divorce ule, unakuta anaubeba yeye mwenyewe, umeona? Sasa na watu wengine sasa hapo inakuwa ni rahisi sasa, kwa sababu ndio inakuwa ndio unakuta bia moja baada ya bia nyingine umejifungia. Na mara nyingi tunaona watu yani japokuwa unakuta ametoka labda alikuwa yuko kwenye mahusiano ambayo ni mabaya, lakini kwa sababu ya ile steps ambazo mtu hajafanya sio sahihi, huwa tunaona watu baada ya divorce unakuta mtu tu anaporomoka yani kwenye chaos, yani unaona anaporomoka labda kwenda kushiriki sana mitungi au vitu kama hizo, umeona? Kitu kingine ambacho ni challenge kubwa katika hizi divorce za ughaibuni, wakati ile ndoa inapovunjika, unaona, wanaoumia sana, yani mara nyingi kwa kutokana na mivutano ambayo iko kwa diaspora, unakuta wanaoumia zaidi ni watoto, umeona? Unakuta kuna ile kwa sababu inabidi mgawane custody kwamba bana nani atachukua watoto kwa muda gani, umeona? Kwa hiyo unakuta kuna kuwa na ule mvutano ambao mvutano mara nyingi watu ambao wanakuwa hapo katikati ni watoto, umeona? Na unakuta sasa watoto kama hao wazazi wawili, wewe na mwenzio ambaye yuko huku, kama hamjafanya vitu kwa kuelewana, kwa makubaliano, basi unakuta watoto ndo Wanaenda kuwa victim wakubwa wa hiyo divorce, umeona. Kwa hiyo tunaona mara nyingi yani watoto inabidi yani ile mwanzo mwanzo ile watu mnabishana, watoto wanakuwa na wanashuhudia, kuna ile kwenda kwa huyu, na kama wazazi ni watu ambao labda hawatakiani mazuri, unaweza kukuta mtoto akienda kwa mzazi huyu, mzazi huyu anamsema mzazi huyu, kwa mzazi huyu anamsema mzazi mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kibaya sana, na mara nyingi hao watoto kinakuja kuachia matatizo ya kisaikolojia hadi ukubwani. Mi watu kadhaa nimeongea nao ambao ni wa Danish au ni watu wa huku, yani nikiwasimuliaga vile basi unakuta na wenyewe wanazungumzia jinsi ambavyo wanakumbuka vitu ambavyo labda wazazi wao walikuwa wanapitia wakati wanaachana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo, hizi ni athari ambazo zipo na tunaona zinavyo athiri watoto, unaona. Sasa na hii kwenye issue ya watoto hii, sasa inakujaga swala la kunyang'anyana watoto kwa mfano. Unakuta sasa katika ile kupigania watoto unakuta mzazi mmoja labda anataka ampokonye watoto mzazi mwingine, umeona? Na mzazi mwingine unakuta anapigania labda wagawane watoto waweze kuwaona watoto pande zote mbili. Kuna kuwaga na watu ambao mkiachana nao wanakuwa reasonable kutoka mwanzo. Unaachana na mtu mnakubaliana tu kwamba bana hivi hivi, kwamba bana watoto itakuwa hivi na hivi. Na mimi naweza nikatoa ushuhuda kama mimi pia. Mimi sikupata, yani nilivyoachana na ex wangu sikupatana na hizo shida za kuhusu watoto. Natoka mwanzo tu tulikubaliana kwamba bana mtoto hatakiwi tu, yani hii kitu yetu hii imuathiri sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika kilikuwa kinalenga kumlinda ule mtoto. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikafanyika hivyo. Kwa hiyo wapo ambao utakutana nao, ukiwa na bahati unaweza kukutana na mtu ambaye akareact namna hiyo, lakini pia unaweza kukutana na watu ambao ni nginda nginda, yani anakuchukua anakupeleka mahakamani. Kuna watu nawajua ambao watoto wao yani hadi unaweza mtoto hadi anakuwa hajamuona, na unajua kuna wenzetu wengine wanatengeneza hadi vitu vya uongo mahakamani, anaweza akatengeneza kwamba wewe labda ni abusive, labda unapiga watoto. Kuna unakuta wale watoto mtu unapokonywa yani watoto unakuta yani huwaoni hadi wanakuwa watu wazima au wanakuwa wakubwa, umeona. Lakini mara nyingi ukipigania haki zako, mwisho wa siku hata wakidanganya wakifanya vipi, unakuta watu wanapata nafasi ya kuona watoto wao, lakini inakuwa ni baada sasa ya kupitia gharama nyingi, kupitia yani uadui mwingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo. Sasa kingine kinachofuatia ni kwamba gharama, umeona? Na hii iko tofauti kati ya nchi na nchi. Kwa mfano kwa Marekani nasikia inabidi mtu aende utafute divorce lawyer na nini ambaye ata process makaratasi na nini. Kwa Ulaya, kwa nchi nyingi ni tofauti kidogo, kwa sababu kuna aina mbili, yani wanakuuliza kwamba mnakubaliana, yani kwa sababu mnaweza mkawa mnakubaliana tu kwamba bana sisi tunaachana, na kama mnakubaliana kuachana ni kitu tu, yani mna login. Kuna kwa mfano kama kwa Denmark, sijui kwa nchi nyingine, lakini nadhani ziko similar. Una login unasema mimi nataka kuachana na huyu, basi ukishamaliza kulogin, ukishasema hivyo, kuna fee unalipa tu kidogo ya kuprocess, alafu yule anapata notification, mwenzio anapata notification kwamba bana una jamaa anataka kukupiga chini au mama anataka kukupiga chini, unasemaje? Kwa hiyo wewe unapata kitufe pale, unakubali au unakataa. Unaona? Kwa ukikataa kwa mfano, sasa ndio inabidi ichukuliwe sasa, mamlaka inabidi zichukue sasa kwa ajili ya kwenda kuangalia, je, inakuwaje, umeona eh? Lakini huwezi ukalazimisha obviously, lakini ukikataa ni kwamba kutapitia legal procedure fulani, lakini kwa mara nyingi si gharama pale katika kufuatilia hilo. Yaani kiujumla kwa Europe na kama mnakubaliana kuachana, hakunaga tena gharama nyingine za lawyer sijui nini na nini, sorry. Inakuwaga ile gharama inakuwa tayari pale pale imeisha, yani mtalipia tu labda gharama kidogo ya kunani, afu kama kwa hapa ni kama krona 900 fulani hivi. Kwa hiyo ukishamaliza kulipa hiyo kila kitu inaenda, mnapewa muda wa kuregret kwamba mnaambiwa kwamba hii divorce itakuwa final labda baada ya muda fulani, ili mpate nafasi ya kwamba kama mnaona ile kitu mlifanya kwa makosa, basi muweze kuirudisha nyuma. Lakini kwa nchi nyingine unakuta ndio hivyo, inabidi ulipie mawakili, unaona, inabidi ulipe hela kubwa ya kunanili ya kufuatilia hiyo kesi, umeona, si divorce lawyer si nini nini, unaona. Kwa hiyo inakuwa issue kubwa sana, na kwa sababu sehemu nyingine inabidi sasa mpitie issue za kugawanya mali na nini, kwa hiyo inabidi kutafuta watu ambao watafanya valuation na vitu kama hivyo, kwa wale na wenyewe inabidi mwalipe, unaona. Kwa hiyo unakuta baadaye inakuwa Inaweza ikakusukuma mtu, yani kuna watu wengine unakuta divorce inawapeleka kwenye madeni na nini vitu kama hivyo na msongo wa mawazo kama kawaida. Kwa hiyo ni gharama. Kwa hiyo hii point kwa ujumla tu ni kwamba kuzungumzia kwamba kuachana kama kuachana kunaweza kuwa gharama, kunaweza kusiwe gharama kama baadhi ya nchi, lakini mara nyingi inakuwa gharama. Kwa hiyo inabidi kama mtu kabla hujampiga mtu chini, jaribu kusave yani hela ya kuachana, unaona. Kwa sasa kwa Afrika pia kitu kingine ambacho inakuwa ni shida ile, unajua wewe umekuja kwa mfano ambaye umekuja labda umefunga ndoa na mtu ambaye ni wa ughaibuni, umeona. Mwenzio ana support system, ana extended, ana family na nini nini, ana support system. Kwa hiyo ina maana kwamba mkiachana kwa mfano, anaweza akatoka akaenda kwao nini, unaona, au ndugu zake wamemzunguka. Wewe mara nyingi unakutaga wewe ambaye sasa ni mgeni unajikuta baadaye hauna support system. Na sisi wa Afrika tulivyozoea ni kwamba nyumbani unajua umezungukwa, kuna mama, shangazi, sijui mjomba, nani ambao wote unaweza ukakimbilia ukaongea nao. Kuna marafiki nini ambao unaweza ukakimbilia ukaongea nao. Lakini unakuta sasa umebaki huku uko peke yako. Alafu yule mtu ambaye ulikuwa naye ameenda kuongea na familia yake, wamekubakisha sasa wewe uko njia panda. Na kama ndo huna marafiki basi nakula kwako. Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo, watu wengi wanajikuta wako stranded, umeona. Lakini pia hii kitu inawakumbusha watu wengi. Mimi napendaga kuambia watu wa diaspora, mwanzoni mwanzoni unaweza ukafikiria kwamba labda huyu mume wangu au mke wangu au familia, ndugu zake ni familia yangu pia. Hiyo watu wengi ndio wanajidanganyaga, kwa sababu kikisha nuka yani unapigwa chini, yani wale mtu wa kwanza ni mtu wao, umeona. Kwa hiyo inabidi uweke hiyo akilini, usije ukafikiria kwamba watu kwa sababu walinitekea wakati nakuja basi watanitekea labda ikitokea hivi, unapigwa chini. Yani na wale marafiki ambao ulikutana nao mwanzoni ukajisahau ukahisi ni marafiki zako ambao walikuwa ni marafiki wa mume wako au marafiki wa mke wako na labda mlikula nao maisha nini, wale wenyewe ikitokea hiyo kitu kikiwaka wanasepa. Kwa hiyo yani ikawa unabaki unajua kwamba uko mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo ndio kama hivyo, hauna seko ya watu waliokuzunguka, inakuwa sasa ngumu, umeona. Sasa kuna kingine ambacho kinatokea ni kwamba ukiachana na hii ambayo sasa pressure kutoka kwa wenzetu ambao ni weupe au wenzetu ambao ni wa huku, ni tamaduni wa huku. Kuna ile sasa inayotoka kwa ndugu zako wale waliokuzunguka, umeona? Watu wenye jamii ya Kiafrika ambao wako huku. Kuna ile kunaanza kusema sema kwa chini, kwa sababu si unajua si tulivyo bana. Kuna ile fulani kashindwa ndoa au fulani kafanya hivi, na inawezekana labda, na inawezekana sana kwa sababu sasa hii kwenye Afrika nizungumzie mbele na nyuma, unajua. Inawezekana na wewe mwenyewe ulikuja ukaleta leta dharau, unaona, mimi yani ukajiona wewe ndoa yako kama ndio bora zaidi. Kwa hiyo wale watu sisi wa Afrika huwa hatusahau, unaona. Kwa hiyo kikinuka tu tunaanza kutafuta vijiwe vya kukusema kwamba bana, unaona si huyo ndo alikuwa anajiona yeye ndoa yake iko hivi, unaona. Kwa hiyo watu wanaanza kukushambulia. Kwa hiyo inaweza ikawa tena ikakusumbua wewe, kwa sababu tena unakumbuka kwamba kama ulishawaringia watu na kujigamba kwamba wewe kila kitu kiko poa, alafu leo kimenuka. Kwa hiyo unajuta unaweza ukasanda, umeona. Na kama hiyo ni kwa wale sasa watu ambao wamekuzunguka huku. Lakini pia kuna ile stigma au kitu kingine unaanza kuwaza, kwa sababu inawezekana labda kama wewe mlifungia zenu ndoa Tanzania, mkafunga kwa mbwembwe kishenzi, huyu bwana kaolewa na Mwingereza, huyu bwana kaolewa na nini, huyu bwana, huyu mwanamke kaolewa na nani, sijui nini. Yaani unaona, kwa hiyo kama ulifunga ndo hivyo kwa mbwembwe na nini na watu familia ya Afrika wanajua huyu ndo ameolewa na wewe labda ndo ile kila kitu kimebezi katika hiyo ndoa na kitu kama hicho. Sasa utaanza tena kuona kujishtukia tena na kule nyumbani kama vile watanichukuliaje na vitu kama hivyo, unaona? Watanichukuliaje ndoa yangu imeshindikana, unaona? Hiyo nayo inakuwaga ni shida, umeona? Shida nyingine ambayo ipo ni kwamba baada sasa ya kuvunjika kwa ndoa au kuvunjika kwa mahusiano au kupitia hiyo divorce, inakuja changamoto ya makazi na fedha na hela, kama mtu kujajipanga. Lakini mimi nitazungumzia hii, nitatolea mfano, sitamzungumzia na mzungumzia nani, lakini kawaida inakuwaga ni kwamba inabidi ujipange, kwa sababu makazi unajua mnavyokuwa mmekaa pamoja, unaweza kuta ulijisahau, unajua na sehemu kwa kulala na sehemu kwa kufanya nini, na divorce inakujaga tu muda mwingine, au mambo ya divorce au kuvunjana yanatokeaga ni mara chache sana. Mtu unapanga kwamba nita divorce mwezi wa 7, umeona, au nita divorce mwezi wa 2, umeona. Mara nyingi inatokeaga boom bam. Sasa ikitokea boom bam inakuwaga tatizo ni kama huna hela au huna nini, kwa sababu watu wengi unakuta sasa Labda ndio ile mlikuwa na shared economy na nini, labda ndio ile umejisahau kwamba wewe hela nyingi ziko zinatoka kwa bwana wako au hela nyingi zinatoka kwa mke wako. Mkishaachana sasa, hapo maana yake wewe uko stranded kifedha, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kuna ile kwamba inaweza ikatokea wewe ndio ukabakishwa pale kwa sababu au wewe ndio ukafukuzwa. Let's say mara nyingi kama mna watoto wadogo wanaweza wakasema mama ndo abaki na watoto, kwa hiyo at least kama wewe ni mwanamke unaweza ukabakishwa kwenye nyumba afu jamaa ndo akafukuzwa, hata kama ni kwake anafukuzwa, yani kwa utaratibu ambapo sehemu nyingi ilivyo. Lakini pia inaweza ikatokea kwamba wewe ndio ukafukuzwa, umeona. Sasa wewe ukifukuzwa kama hujajipanga, huna kwa kukaa, ndio ile sasa unaenda kujikuta hauna makazi yani, unaona, unaweza ukatoka ukahangaika ukaenda kukaa hivi na hivi na kukaa na watu na kukaa na watu, ndio hivyo sasa, inabidi uwe na moyo, kwa sababu kukaa na watu kuna kuja na kusemana na vitu kama hivyo, yule uoga wako ule ambao ulikuwa unazungumzia nyuma wa kusemwa na nini, umeona. Kwa mara nyingi mtu analazimika kuhama, inategemea na situation ilivyokuwa, umeona. Na inamaanisha kwamba hapo sasa inabidi mtu atafute nyumba mpya, umeona. Sometimes unaweza ukahama hata mji kutoka huo unaotoka unaoenda kutokana labda na gharama. Kwa mfano labda divorce yako imetokea hapa Copenhagen, alafu ukiangalia sasa ndo una savings kidogo, unakuta nyumba hapa kupanga ni ghali, kwa inabidi uhamie sehemu kwingine, umeona. Mwanzoni labda ile katika kulipa kodi, maana ulikuwa uko na mtu mwingine mnaishi wote, kwa mlikuwa mna share kodi, maana kodi ilikuwa ndogo, basi inabidi sasa hivi ukalipe mwenyewe, kwa gharama ya maisha inaweza ikaongezeka, umeona. Lakini pia kuna ile mwingine unaweza kama labda unaenda kuishi kwenye hostels na nini, lakini pia ni gharama, japokuwa ni gharama cheap kwa siku moja moja, lakini unakuta huwezi ukakaa mwezi mzima, umeona. Lakini sana sana wengine ndio ile wanatoka wanaenda kuishi na marafiki kwa muda. Mimi nilienda kuishi na marafiki kwa muda kama kawaida, yani hivyo. Kwa hiyo ndo process huwa inavyokuwa kawaida, umeona bana. Na katika hii kuachana sasa kuna ile kunatokeaga na hii migongano ya kiutamaduni sasa, umeona. Kuna watu wengine unajua umetoka zako sasa wewe uko nyumbani unataka ile utamaduni wako, unataka kwamba eti wewe kwa sababu ndo unaachia basi wewe mwanaume basi ndo uamue kila kitu. Hiyo kitu huwezi ukakutana nayo huko. Sheria za huko ni kwamba tu hivyo kama kawaida. Kwanza anapewa kipaumbele yule ambaye yuko kama na watoto wadogo na hivi na hivi, na kuna namna zinaangaliwa hivi, hamna sasa siwe mwanaume sijui nini sijui nini. Umeona? Unaweza nyumba ikawa ni yako, lakini ukaambiwa wewe ndio utoke nduki, abaki ambaye yuko na watoto, kwa sababu kuna yanaangaliwa serikali na nini inaangalia ni nani ambaye labda kama kuna watoto na nini, inakuwa kuna ugumu zaidi, yani inabidi wapewe kipaumbele watoto, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza ule utamaduni wako kwamba wewe ndo mbabe inaweza isisaidie kitu, umeona. Na sababu mara nyingi hii mgongano wa utamaduni ndio mara nyingi pia unachangia kuvunjika kwa hizi ndoa, umeona, kwa sababu wanaume wengi wananiliwa, wanaume ya sasa, wanaume wa Kiafrika, kuna ile tukae tukubali tukatae, kuna ile kujiona mimi mwanaume wa familia, unaona. Kwa hiyo kuna ile kwamba ukihamia kwenye utamaduni mwingine unajikuta yani inakuwa ni vigumu kukubali kwamba bana kuna usawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wale ambao kuna mifano wengine tunajua, kuna washikaji tunawajua ambao wamepitia hiyo kitu, hadi unakuta mtu anakuambia mimi ndo mwanaume, unaambia bana, mwanaume kivipi, umehamia nchi za watu, tulia, umeona. Kwa hiyo mara nyingi kinachosababisha hii tofauti wa utamaduni mara nyingi unasababisha hata ndoa zenyewe kuvunjika kwa sababu ya aina mbalimbali tu za kiutamaduni. Unafika unakuta kwamba unatakiwa kupika wote mpike au mfanye hivi. Kwa hiyo kama umezoea ule mfumo dume ule, umeona, umezoea mfumo dume, wewe kama ni mwanamke inaweza ikakutesa. Lakini pia kama ni mwanamke unafika umezoea kwamba wewe kwamba ule mfumo dume ule ule kwamba umezoea kwamba bana mwanaume ndo analipa kodi anafanya nini, wewe hela zako za kwako tu. Sasa unakutana na kitu ambacho unaambiwa bana weka mezani nusu na sisi tuna na mimi naweka mezani nusu ni kushare. Kwa hiyo unakutana na wanawake wengine tena akikutana na changamoto kama hiyo anaona da I say vipi vipi. Kwa hiyo inaweza hivyo vitu vinaweza vikaleta mushkeli ambao sasa ule mushkeli sasa ndo unakuja una result katika watu kuachana, umeona bana. Kwa hiyo ndo mojawapo ya hiyo kitu katika mambo ya divorce inabidi nizungumzie, umeona. Na kingine ambacho nataka nikizungumzie ni uhusiano sasa na familia za nyumbani, unaona, ile baada ya ndoa kuvunjika, kwa sababu mara nyingi watu ndoa au nini zikivunjika huko, yani mtu anaweza kapitia divorce hata akakaa ameachana hata miaka 4 alafu nyumbani hajawaambia, umeona. Hiyo tunaziona sana, unaona, kwa sababu sometimes mtu unafikiria tu ile nyumbani, yani mlolongo utakuwa mrefu kuanza kuwaelekeza watu nimeachana, unaona. Na wengine watu hawaelewi kwamba ilitakiwa, yani kuna familia zingine hata hawaweki maslahi yako mbele, wanaona sasa umeachana naye vipi bana yule Yule jamaa alikuwa ana hela sana anatutoa, umeona. Kwa hiyo unakuta hata ile maslahi yao kwamba wewe ndio, yani ile usalama wako ndio wa muhimu, unaweza kukuta familia zingine hata hawazingatii hiyo. Kwa hiyo unakuta sasa mtu anaona tu kwamba bana hawa jamaa siwaambii. Kwa hiyo watu na kwa sababu mahusiano mara nyingi na spouses wetu ambao wako huku na wa nyumbani, unakutaga mawasiliano hayapo yani sana. Tofauti na wale mawifi wa nyumbani, unakuta wifi yani yuko kwenye group la WhatsApp hadi la familia yako, umeona bana. Lakini huku unakuta kuna kuwaga hakuna hayo mawasiliano. Kwa hiyo mtu inakuwa ni rahisi hata akiwa amenanilia ameachana na mtu akaamua kukausha muda mrefu bila kusema, umeona. Na mara nyingi mara tu ndoa ikivunjika, unakuta familia za nyumbani huwa zinaanza kuingilia, unaona. Mara nyingine upande mmoja unaonekana kama ni mwathirika, yani ile unajua kwamba una lawama zinaanza zile kwamba bana wewe labda wewe ukusikia, kwa nini umenani, kwa nini umeachika, kwa nini umeshindwa kutunza ndoa yako, umeona. Kwa nini unaweza kukuta yani zile lawama sasa zinakuja kwako wewe kwamba kwa nini umeshindwa kuna nini. Lakini kiukweli ni kwamba watu hawajui ni vitu gani wewe umepitia, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavipitia kwenye ndoa, umeona. Hiyo pia inatokea, umeona. Kwa hiyo ndo na mara nyingi ndo maana watu huwa wanakuta anaamua tu anapiga chini, hawaambii kitu nyumbani, umeona. Kitu kingine baada ya kuachana ni kwamba kitu kikubwa sasa ambacho hii kinakuwa ni challenge, lakini ukiweza kukimaster inakuwa vizuri, kwa sababu inabidi uanze upya sasa. Kwenye kuanza upya inakuwa mara nyingi utafute makazi upya, umeona, ukipata makazi yani unaanza upya, yani kila kitu unaenda na sasa kwa sisi ambao tunakuja sasa tumetoka Afrika, yani unaenda unaanza upya. Kwa hiyo hapo hapo inakuwa pia inaweza kukupa nafasi ya kwamba sasa kujipanga kwamba sasa hivi ukaanze maisha pia kama wewe, kwa sababu inawezekana ulivyokuja ulibebebwa tu, umeona, ukafika zako hapa, yani unakuta hata maisha yako inawezekana ile kubebwa bebwa tu ile kuletwa kama mfuko wa unga, na inawezekana nayo ndio ilichangia wewe mwenyewe ukaachika, kwa sababu ukaona sasa bora uanze maisha yako, kwa sababu yale maisha ukawa yaelewi, unaona kama umeletwa tu. Kwa hiyo ni nafasi pia ya kuanza upya, lakini hii kuanza upya inakuwaga sio kitu rahisi. Unajua nyumba sehemu zingine expensive kupatikana sio rahisi, na inategemea umeachana wakati umeishi muda gani kwenye hiyo nchi, kwa sababu unaweza kukuta pia kukawa na vikwazo vingine tu, unaona, lugha, vikwazo fulani ambavyo vinaweza vikakurudisha nyuma. Lakini katika hii kuanza upya ni muhimu sana sasa, ndio hiyo ni muhimu sana kwamba kama ulitengeneza network kidogo, kwa sababu network ndio inaweza ikakusaidia kwamba bana unaanza upya, unaanza upya vipi? Kwa sababu nakumbuka mimi katika ile kuanza upya nilitoka nikaenda nikakaa na washikaji. Nimekaa na bahati nzuri tuliachika na mshikaji mmoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwanza tukakutana tulioachika yani. Kwa na umoja walioachika Copenhagen. Umeona? Kwa hiyo angalau tukaenda kwa pamoja tukapitia viunzi kadhaa hapo. Umeona viunzi vile, lakini tukaona vipitia kwa pamoja. Tukaanza, lakini bado sasa hivi kila mtu ana maisha yake fresh, anaendelea na. Lakini pia wengine wanaogopa kuingia tena baada ya hapo, mtu anaanza kuhofia kuingia kwenye mahusiano, na hii inategemeana kama kutokana na namna mlivyoachana, unaona. Unakuta kama mliachana kivita vita sana, watu wengine anaamua sawa single. Anaona mtu unakuwa single hadi kama unataka kukomesha, yani unahisi kama watu unawakomesha watu kuwa single. Umeona? Wengine unakuta ndio hivyo wanabaki na majeraha na vitu kama hivyo, yani mtu yeye ana maumivu fulani hivi, umeona. Na safari ya kuanza upya mara nyingi inakuwaga tu yani challenge fulani, challenging fulani kiakili na nini na nini. Lakini mara nyingi naona watu wana bounce back, wanaenda na baadaye wanarudi, wanakuwa na maisha tu mazuri kuendelea huko mbele, umeona. Na inawezekana wakawa yani ile wakaja wakawa wapya kabisa na nguvu ya kutosha, umeona. Kwa hiyo ukiona mtu wa diaspora anaachika, kwanza usifikirie ni kitu rahisi, kwa sababu watu wanafikiriaga tu sio rahisi. Kuna watu wanaachika inabidi tena mambo ya magumu, au inaweza ikatokea tatizo hadi mtu akarudishwa na vitu kama hivyo, hiyo inawezekana, unaona. Lakini pia hata kama umeshindwa kurudishwa na nini, lakini kuna issue inaweza kuletea issue za kiakili kama nilivyosema, unaona, matatizo ya moyo, si unajua, maana umevunjika moyo, umeona, mifuko ikatoboka nini, na ndio maana tunasema ndoa kuvunjika ughaibuni sio tu kugawana mali, ila ni kugawana maisha, kwa sababu mnaweza mkagawana, umeona. Yani na kama wewe ndio umefika umechangia kwa asilimia kubwa kwenye kipato au kwenye nini kwenye familia, basi utakuta kile kipato chako kile unakiona kabisa kinagawanyika kinaenda kwa mtu mwingine, inaweza ikauma kidogo. Lakini je, wewe unaonaje, ushakutana na mtu ameachana au umeshakutana na madrama za watu kwa ndoa kuvunjika za ughaibuni? Na je, kuna experience yako yote unayo tofauti labda kwa hiyo nchi unayoishi au vipi? Na kama wewe uko Tanzania, Je, hii kitu imekupa idea yoyote ya jinsi ya kama unataka kujipanga kuja kuachwa? Kwa sababu inawezekana leo unapanga kuja kuachwa huko. Kwa hiyo kama umepanga hivyo, je, unaona iko poa? Basi ndio hivyo bana, hii ni Mambo Vipi na mimi ndio tovuti. Mambo Vipi to the world.
You.